Do you know what, guys? One thing that we humans fail to understand ni eti ama ni kwamba kifo ni part of life. Yeah. Kifo ni part of you, ni part of me, ni part of yule mwingine. Kifo ni part of us. That is the hardest truth. Sisi binadamu tunakataa kabisa kuamini ama kukubali. Tunakataa kabisa kukubali. Kitambo I used to know that hii tabia iko na sisi Wakamba peke yake. Oh, hajakufa bure, hawezi kufa bure, amerogwa, ameuliwa, hata fulani amupendangi, labda fulani ndiye amemuua. Na from that day huyo fulani anawekewa grudge ya kuua mtu, na yeye hata fulani hajui anything. Wewe ulisalimia huyo mtu aliua fulani, unapita kwa huyo mtu unawekewa grudge ya kuua mtu hata mwenye hata hujui. Hiyo kitu saa hii in Kenya imecirculate, ama should I say ni dunia imecirculate to everyone, kila tribe. Mtu amekufa saa hii Kenya ama kila mahali, inakuwa kwamba huyo mtu hajakufa bure. Amerogwa, ameuliwa, amefanyiwa kitu, hizo maneno zimejaa watu. And my question is, for how long are we going to believe this ujinga that kifo iwezi kuja naturally? Siku ya Mungu ikifika imefika. I know premature death si ya Mungu, but again God mwenyewe ameallow it to happen. Remember that. Mtu amekufa prematurely, Mungu mwenyewe kakubali itendeke. Mungu alikuwa there, alikuwa na uwezo wa kurevive huyo mtu, alikuwa na uwezo wa kuzuia hiyo kifo, but God himself amekaa chini hivi aka allow it to happen. So sisi binadamu, nini shida yetu? Sasa nimeona kifo ya Tonny Ndiema, may he rest in peace. Huyu Ohangla musician from Luoland. Nimeona sahi kwamba wasanii wenzake wameekelewa kumuua, kina Prince Indah, kina nani, ati sijui hata rafiki yake alikufa 2020 the same month kama yeye. Watu wameekelea watu kuua huyo Tonny Ndiema. But for how long are we going to blame others for something that God created naturally to happen? For something that ni part of us as human, for something that must happen in our lives. For how long are we going to blame each other? Kifo ya Tonny Ndiema inaekelewa watu instead of tuomboleze huyu mtu. You know, sometimes watu tunafaa tutumie common sense. It's painful kukufiwa, yes, it's painful kupitia that, but again, si tufuate Biblia, mshukuru Mungu in every situation. Do you know why? Kuna mtoto pale hospitali amekufa akizaliwa. Kuna mama mahali mtoto wake hata hajafika up to 1 year amekufa, amenyongwa na maziwa. Mama aliyotaka kumubamba akarudisha maziwa ikamnyonga akafariki, ama amelala hakuamka. I saw a video on TikTok ambapo we Africans believe that ukilalisha mtoto na tumbo ndo analala vizuri, peacefully, analala sana bila kusumbuliwa na tumbo and all that. But niliona video ambapo mama alilalisha mtoto na tumbo na akalala kabisa kabisa hadi kwa kaburi bila kuamuka. So why can't we thank God for little things instead of complaining, instead of blaming others, instead of kutafuta maneno? Tonny Ndiema amekaa miaka ngapi hii nje? Why can't we thank God for giving us opportunity kukaa na huyo Tonny Ndiema kwa hizo miaka? Why not thank God for that? Tumwambie Mungu asante kwa kutujalia miaka 30, 30 whatever, tuishi na Tonny Ndiema duniani atu entertain. Why not thank God that he blessed Tonny Ndiema na talent ambayo that talent na legacy ita remain in this world forever. The songs that huyu jamaa aliweza kucompose ziko pale. Hizo songs zitabaki generations and generations to come, watabaki kusikiza hizo nyimbo. So no, why not thank God for that? Nimekwambia kuna mtoto amezaliwa na siku moja akafariki. Akasurvive vizuri miezi 9 kwa tumbo ya mamake, lakini kwa kuzaliwa akaaga dunia. Kuna mtoto hata hajamaliza mwaka akaaga dunia. Kuna mtu mwingine pale nje alifariki bila hata family, bila hata bibi. Okay? Na ako na miaka nyingi sana bila hata bibi, bila hata mtoto, amebaki bila hata wimbo. Lakini when it comes to Tonny Ndiema, we have legacy.
And that legacy must be protected. That legacy must be respected. Kuna ile nyimbo ameacha, kuna ile familia na watoto ameacha. Why not respect that? Nimeona watu wetu wanasema mganga fulani ndiye alitumika na kina Prince Indah kumuua huyu Tonny Ndiema. Na Prince Indah amesuffer kwa hii industry of music. Mungu amtie nguvu. Mungu amtie nguvu. But we humans, we have a big problem. Tujifunze ku appreciate, kumshukuru Mungu before we complain ama before we start creating obstacles for ourselves. Yaani hakuna mtu atawahi kufa bure kwa hii dunia. Hakuna. Kifo ya Mungu muliamua tu ibaki na Mungu peke yake. Hakuna mtu atawahi kufa bure. Binadamu. Hata Yesu mwenyewe alikuja duniani. It was planned. Ilikuwa imeplaniwa, atasulubishwa, atasalitiwa. But again, wakati aliweza kuzikwa, bado binadamu alicomplain. Kama si Judasi, Yesu angekuwa amekufa. Remember, ni kitu ilikuwa imeandikwa, it was there, made to happen. Sasa binadamu tunatakanga nini? Si tukubali that kifo ni part of us, whether you are prepared or not. And most of the times inatupatanga kama hatuyuko prepared. But see, can we agree that that thing is there and must happen? And stop blaming innocent. On the other hand, mtu kama Prince Indah, he was the only true friend to not Tonny Ndiema. Do Tonny Ndiema mwenyewe confirmed that. Okay, confirmed that Prince Indah ni his only friend. So instead of kuwekelea Prince Indah mambo ingine ati ni yeye anaua wasanii, ameua huyu sijui ni nini, si tumwambie pole, we sympathize with them. We sympathize with friends and families. Family wenye wako affected. Na wale wenye mko na huyo ujinga ya kushare video zake akiwa maiti, tuacheni kabisa. We don't need any confirmation. Once daktari amesema mtu hayuko ni hivyo, hatuhitaji picha, ma videos akiwa mochari. We don't need all that. If you are watching me, jifunze kukubali one thing. Na hii ndo inafanyanga kifo itupate kama hatuyuko prepared kama binadamu. So tujifundishe one thing. Jifunze, convince your mind kukubali hii neno moja that kifo ni part of us as human. Kifo must happen. Kifo hata ukuwe uko prepared, you are not prepared, must happen. Na siku yenye itafanyika Mungu ameweka kama siri, nobody knows. Tonny Ndiema alikuwa zake ana perform, anaenda stage, he didn't knew anything about siku yake ya mwisho. He was just, alikuwa tu anafanya kazi like any other normal day, hapa na pale shughuli zake, hakujua kama ni siku yake ya mwisho. So guys, wacheni kublame wengine ati oh, mganga anatumika mganga, na mtu yote anasema mganga ati oh, huyo mtu ni mjinga sana. Siri ya kifo aijuaye ni Mungu. Siri ya kifo aijuaye ni Jehova peke yake guys. Tuweke hiyo kwa akili. May Tonny Ndiema soul rest in peace. May God comfort family and friends. Watu kwa mitandao tuache kusambaza ujinga.